Mwana ni wetu, mwana ni wabo da.
Tuwaambie waongee Kiswahili sasa.
Acha tu waongee, tuwapee humble time, unajua tunafaa kuheshimu pia.
Basi tuwa excuse.
Acha tu waongee. Ama niwapee time muongee kidogo.
Hapana, tulikuwa nauliza tu yani mtoto.
Si mtu nini? Mtuambie kama mtu wa Debra ako wapi juu tumeletwa hadi hapa na babu. Akatuambia mtoto wake wa huyu dem ako hapa.
Eh, by the way, nikingoja hiyo time. Ongea
So ndo maana akawapigia simu akamwambia kuna wageni wanawangoja hapa. Mtoto wake ako wapi?
Sisi hatuna mtoto juu tulinunua mtoto kitambo, mtoto ni wetu. Sisi hatuna mtoto mgeni hapa.
Mm.
Eh,
Mlimnunua siku gani?
kitambo.
Kitambo.
Sana.
Eh, miaka zimepita, Miaka 2 3
Miaka kama ngapi?
Moja na nusu hivi.
zimepita.
Mm. Mwenye alileta mtoto ama aliuzia mtoto mnaweza mkumbuka?
Hatuwezi mkumbuka kwa sababu ilikuwa kitambo.
Kwa kitambo. Eh, na mtoto si amepotea some few months ago. Si ni mwezi mmoja.
Sasa si huyo, mwangalie tu.
Na mwenye mmesema mliuziwa ni nani?
Mtoto ako hapa.
Ni huyu?
Eh.
Debra, hebu confirm kama ni wewe mtoto kama ni wako.
Nilikuwa nishaangalia kitambo moja mimi hata nilikuwa hata
Hata nakukataa.
Sasa yeye amesha tuzoea.
nanikata.
Huyu hawezi kuwa mtoto wetu.
Naona tu like unaona mimi hata nikifurahia hapa sio amekuja na huyu mtoto, so niliona tu from the very start si mtoto wangu, kwa na expect labda kuna labda walikuwa hamjaniwekea mtoto mahali pengine.
So si huyu.
Hapana, ni huyu tu ndio tuko
Ni huyu tu ndio mko nayo.
Hebu afisa nishikie hivi.
Mwenye alikuwa bado mdogo.
Nasikia kuchoka.
Hey.
Mbu ngoja like mmoja mwache prank by the way. Mwache jokes.
Hapana, bana baba tuliai kukuestia time, batuliai kukuestia time na watoto.
Nani,
Ama mmetupea mtoto mwingine, mko na mwingine?
Hapana, ni huyu tu, ni Eh,
Huyu ndo tulinunua na nataka niulize swali, hii ni polisi ya Kenya ama ni ya wapi?
Juu unaona mko na polisi hapa.
Mko na polisi.
Sasa unajua tungekuja peke yetu.
Yani all this while mimi nimekuwa moja mimi nikidance dance hapa sio huyu.
Okay, mimi ndio nilikuwa nafuatilia kesi ya huyu yenye mnaniona niko mimi ni askari, nimetoka Kenya.
Eh, ama basi
Churchill, mbona lia bro? Si utulie uelezee wetu.
Chenye kimefanya tukuje huku leo, tulikuwa tumeongea na huyu jamaa anaitwa Babu. Kuna namba yenye tulikuwa tumepewa.
Na huyu jamaa si mara yake ya kwanza kukuja hapa.
Eh, si mara yangu ya kwanza kukuja huku. Nilikuwa nimekuja mara ya kwanza, alafu sasa after nimeconfirm sasa nikaenda nikakuja nao. Sababu nilikuwa nataka huyu akuje achukue mtoto wake. Mimi sikuwa nataka nikuje nimchukue mtoto nimpeleke.
Unajua Brighton, Brighton.
So saa hii saa hii najaribu na shangaa, mnasema si mtoto wake.
Si yeye.
Tuna waste time. Unajua tumekuja hapa all the way from Kenya tukikuja
Huyu yeye amesema a few months.
Abantu
Uganda.
Si yeye.
Tukikuja Uganda tunaambiwa mtoto ako hapa, mnatupea mtoto mwingine.
Hao watu
Sasa huyu ndio tuko naye, huyu ndio tulinunua.
Debra, mtoto wako alikuwa boy?
Alikuwa kijana, mtoto wangu alikuwa kijana, sio huyu.
Na huyu si huyu ni boy pia. Umeconfirm si huyo?
Sio huyu, sio huyu.
Sasa huyu ndio mtoto mwenye tuko na yeye.
Unajua walituambia mtoto wetu ako huku. Sasa mnatuambia tena
Ndio tulipata na huyo mama.
Mtoto amepata si yeye.
Wa, wa, wa.
Hapana, hata huyu mama akifanya hivi, huyu mtoto mtoto wake.
Churchill.
Umwana yeye ni waye
Unajua tumetumia wakati mingi, tumetumia hela kutafuta huyo mtoto, tunaambiwa ako hapa, alafu mnatuambia yuko huku.
Sit down and faint, mwazi. Churchill, si umshike kwanza. Umshike. Oh, wa, wa.
Hapana, mwana ni wabo mbao watuli.
Kama mnajua mko na mtoto wetu, si mbona msitupe
Debra.
Ameangalia ameona mtoto si huyu sasa.
watoto? Mbona msitupe mtoto?
Mwenye tuko na yeye.
Sasa unaona
Huyu ndio mtoto.
Mwenyewe ameangalia ameona ni yeye ama si yeye.
Unajua tumetumia wakati wetu wote kutoka Kenya, tumeambiwa mtoto ako hapa. Kufika mnataka kutuambia huyu ni mtoto wetu, huyu si mtoto wetu.
Eh, sasa huyu
Unaona?
Kumbuka kidogo.
ndio tuko naye. Sasa hebu jaribu mtafute kwa mahali pengine.
Umewangoja kwa muda sana.
Mmenunua watoto wangapi so far?
Hapana, tumenunua tu huyu.
Hakuna mwingine.
Hakuna
Sasa niulize, si kwa ubaya tafadhalini. Umesema huyu mtoto ametoka Kenya ama ni wa Uganda? Ulinunua Kenya ama Uganda?
Tulinunua Kenya.
Kenya.
Kenya. Nani aliwauzia? Ni mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke.
Mwanamke.
Eh, na kama ametoka tu kuzaa fyufu.
Ai,
Kumuuza mtoto.
eh. Debra, tulia kidogo please.
Hebu tulia, Debra.
Mwache tu Churchill.
Wetu. Tulia, tutafute mtoto wetu.
Tulia, tulia tupate ukweli.
Sasa ukiwa na hasira kama haya unaanza kunigeuka, tutapataje huyo mtoto? Tutapataje huyo mtoto? Pia mimi niko na uchungu kama wewe, uchungu wa mwana juai mzazi. Pia mimi ni mzazi.
Hadi afisa analia, hebu nishikie hivi tafadhali. Afisa analia.
Hapana.
Mtoto wenyu alipotea wakati gani?
Miezi moja imepita.
Alikuwa na age gani?
Kwa miaka 3.
Ray anasema Ule director anaitwa Ray anauliza mwenye mulinunua waliambiwa aliwauzia watoto wawili, si wewe mmoja peke yake.
Yes.
Hapana.
Hapana, si tulinunua mtoto mmoja, maybe ni familia ingine ilinunua watoto wawili.
Ni huyu tu.
Unaweza jua hiyo familia, tuende tuangalie hata kama ni huko.
Hapana, itoka Kenya na akanini akapotea tu hivyo.
Afisa, sasa ukilea hivyo tutasaidiana kweli?
Huyo mama alikuwa anafanya kazi hapa hapa saidi hapa.
Kama mnaweza jua mali watoto wetu wako, tafadhali mtusaidie, tafadhali.
Mimi nimekuja kufanya kama mtu alikuwa mmekuja kufanya nini? Wamekuja kufanya nini?
Sisi tumekuletea tu mtoto
Wamekuja
Sasa mwenye tuko tuna yeye ni
kwa muone kama
Kama ni wewe.
kufanya nini akiwa
Saidia kama ni sio wewe.
Hatuna wawili, hatuna watatu, Ni mmoja.
Hatuna wawili.
Unajua Ndio tufike hapa tuliambiwa mlinunua watoto wawili, unaona?
Na ni huyu.
Na pia sisi tueleweni, sisi ni wazazi kama nyinyi, mnaona?
Si wawili. Maybe kuna jirani
Ni mmoja tu.
Ama mtuambie mali mtoto
alinunua.
Yake.
mwingine alikuwa, tafadhali mtusaidie.
Babiri.
Na ni Mola.
Na ni Mura.
Mura.
Tunaongelesha wao ni mama kama mimi, wao ni mama kama mimi.
Hakuna huyo mtoto tulichukua kama bado tena, mimi ndio nilikuwa shahidi, tulichukua kama bado.
Sasa huyu mtoto ni wa nani?
Ni wangu.
Ni wako?
Eh.
Nionyeshe mtoto wa pili basi.
Mtoto wa pili ako wapi tafadhali?
Nionyeshe mtoto wa pili tafadhali.
Niko tu na mtoto tu mmoja, sina mwingine, sina mwingine.
Juu alichukua tu kama bado.
Angekuwa mwingine ningekupea.
Laki wangu.
Dunia jamani.
Ai, Chachi, kama ungekuwa na Fred mambo yote kama ungeanza kuniacha tutoka kwa airport hatungefika hapa.
Sasa hii ndio ilikuwa walitafuta mpaka huku kutoka huko Kenya.
Imagine all the way from Kenya wallahi.
Kenya na baanze kuteba kunya bana. Amukuonako watu wengine huko wenye wanaweza nunua watoto ni sisi tu.
Tafadhali.
Wa.
Unaweza jua alikuwa anaitwa Lucky Otieno, unaona? Lakini alikuwa mdogo hawezi jielewa, unaona? Lakini alikuwa mfupi, brown.
Sasa unaona huyu ni mweusi.
Huyu mweusi
Unaona?
So inaweza kuwa mnajua mali kuna mwingine kama huyu alinunuliwa ama aliweza kuuzwa.
anaitwa Mike.
Tafadhali tupeni hata namba ya simu tuweze kumtafuta tafadhali.
Huyo mama hata simu yako
Jamani, jamani, Mungu wangu.
Na ilikuwa kitambo.
Nasikia kulia bro mazi.
Yaani hata sina kitu. Mimi hadi mimi
Toke hapa hata Mzie baada wabatolera abazie.
Ama mkoreke.
Mnaweza tonge msonge mbele.
Wa.
Songe mbele aje na huku ndo imetuleta huku ndo mmesemekana mko na watoto wawili, mko na watoto wawili.
Venye mmekuja mmepata mtoto mmoja.
Tuko na mtoto mmoja.
Ofisa aliwaambia hapa kuna watoto wawili. Si mmefuatilia kesi?
Unajua, kulingana na uchunguzi wenye nilikuwa nimefanya, mtoto mwenye nilikuwa nimeambiwa ndio huyu. So huyu mtoto
Akomanye kweli.
Sasa nasikia
Bakenya bebekane.
Kumukobe.
Ama komukomereza iko mukobe.
Komukobe.
Amanyi barobora.
Mugumire koku.
Sasa waaskari walikuambia tu huyu ndio mtoto.
Okay, uchunguzi wangu wenye nilifanya, mwenye aliuza mtoto aliuza huyu mtoto. Mi mistake yenye sikuwa na nayo ni picha ya mtoto mwenyewe.
Hebu kuja baba. Kuja. Nakataa watu vibaya.
So mi after
Wewe picha yenye ulipewa ni huyu anafanana huyu.
Unajua picha yenyewe nilipewa ikiwa mtoto mdogo.
Na ile siku ulikuja afisa siku ubaya. Uliona mtoto ama hukumuona?
Mtoto nilimuona.
Alikuwa huyu.
Na ndio huyu.
Wow.
But sasa unajua picha yenye walinipea I think nimekuonyesha.
Alikuwa mdogo sana.
Alikuwa mdogo. So ile kwa identify useme ndio huyu na huyu na huyu sasa tayari asha yeye ni ako na karibu miaka 2 3.
Sasa sio huyu.
Hata waka alikuwa na 3 years.
Sasa sio huyu.
Wa?
Nasikia ni
Unishikie hivi. Ule. Aki director maziudi.
Nyawa Kenya.
Mtuonyeshe hata soko jamani, mali mali wananunuliwa.
Huyu ni afisa wa Kenya.
Huyu ni afisa wa Kenya ama ni wa Uganda ama Komukobe wa nani?
Basi nyinyi mlipatia picha fake ama si ya huyo mtoto wenyu.
Okay, si kwa ubaya, unaona. Lakini pia sisi tuelewe kama wazazi, unaona. Tafadhali mtuelewe. Nyinyi watoto tuliuziwa, si ndio? Ni sawa, huyu si mtoto wetu, lakini mtu mwenyewe ametuambia mtoto aliuzwa katika hii boma, unaona. Na sasa kama ni wawili, mbona msituonyeshe tu mmoja, tuende na amani, unaona? Tuende tu na amani tafadhali.
Kuelewa, si Afisa, ulipata mtu anaitwa nani?
Mtoto ni mmoja.
Acha niulize tafadhalini, huyu mtoto anaitwa jina gani?
Emmanuel.
Anaitwa Emmanuel.
Mm.
Na alikuwa anaitwa Lucky, si ndio?
Mm.
Lakini si afisa akiambia amepata mtoto pia anaitwa Lucky. Mlimdanganya kumaanisha hao wako na mtoto. Tuambie ni tuko that.
Ama nyinyi
Afisa confused.
Niulize, wakati afisa alikuja alipatana na nyinyi? Ni nyinyi ulipata hao?
Ah, sikupata.
Hawako hao. Lakini ulikuwa iboma.
Like, uliambiwa mtu anaitwa Lucky, si ndio?
Si unaona huyu jamaa nimekuja naye.
Ulikuja Unajua afisa alitukonfirmia mtu anaitwa Lucky, si ulikuwa?
Huyo ndio jamaa nilikuwa na yeye.
Ndio alikuguide eh?
Yeah.
Yule jamaa sijui ameenda wapi.
Si afisa ulikuwa akisema mtu anaitwa Lucky.
Yeye nyinyi mlimuonga akuja tubebe.
Simunijibu, mbona nakaa naongea peke yangu?
Ah, hatukumuonga.
Mlimuonga akuja tubebe. Sasa mtoto hakuna.
Hakuna kuongana.
Akiwa mtoto wanipea mtoto.
Mtoto ndiye hakuna.